Jaribu kutafakari katika nafasi zozote tulizo nazo, kama tusingepewa fursa, je, tungekuwepo leo hapa tulipo? Dr. Mzee ameeleza madhara ya ukatili wa kijinsia yananyima fursa watoto, yananyima fursa wanawake, na nimeambiwa siku hizi kuna wanaume wanafanyiwa, ingawa wenzetu wao ni wagumu kutoa hizo taarifa. Kwa hiyo jambo hili halikubaliki katika macho ya mwanadamu, lakini pia halikubaliki katika imani tunazoziamini. Ni vitendo ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa pamoja tuna kila sababu ya kuendelea kushikamana, kushirikiana kuhakikisha swala hili linapotea katika jamii zetu. Na sisi mkoa wa Tanga tumo katika takwimu hizo, na takwimu zinaonyesha kwamba katika mwaka wa 2023 waathirika 37,448 walifanyiwa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, ambayo takwimu hizi zinaonyesha kunakuwa na ongezeko ukilinganisha na takwimu za mwaka 2022. Waliofanyiwa vitendo hivyo vya ukatili walikuwa 30,566. Kwa hiyo kuna ongezeko la waathirika 6,882 sawa na asilimia 22.5. Tanga tulikuwa na waathirika 3,252. Ndugu zangu, takwimu hizi ni kubwa. Tukiendelea kuzifumbia macho, tunatengeneza jamii ambayo haitakuwa jamii salama, jamii ambayo itashindwa kuja kutoa mchango kwenye taifa letu. Licha ya kwamba inawasababishia udhaifu wa kimwili, lakini pia kiakili. Inawapunguzia uwezo wa kujiamini, unawapunguzia uwezo wa kujithamini, lakini kibaya zaidi tunatengeneza machozi yasiyoisha. Mtoto aliyefanyiwa ukatili, machozi yake hayatafutika leo wala kesho wala kesho kutwa, ni machozi ya milele. Tulio wengi hapa ni wazazi, tulio wengi na wengine ni wazazi watarajiwa. Vaa viatu vya mzazi wa mtoto huyo aliyefanyiwa ukatili. Ni jambo ambalo halivumiliki, halibebeki, jambo gumu sana.